Habari za Jumatatu, mtoto wa Mungu. Habari za leo, Bwana yu mwema. Karibu katika tafakuri ya Jumatatu, tafakuri ya neno la Mungu. Lakini katika siku ya leo nilikuwa naomba tujikumbushe jambo dogo sana ambalo limejengwa kutoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Kwanza, ile chapter au ile sura ya 4 na aya ya 10. Kuna mambo mazuri tunayoyapata kuhusu Jabez. Na haya mambo tunakwenda kuyaona sisi wenyewe katika maisha yetu na namna ambavyo tunajinyima sisi wenyewe opportunity au ile fursa ambayo Mungu wa mbinguni ametupatia. Hili somo linamhusu Yabesi au Jabez ambaye alimuomba Mungu akasema, naomba unibariki, unibariki kweli kweli. Anaomba abarikiwe kweli kweli. Akawa anaomba aongezewe kozi au kwa Kiswahili kingine aongezewe milki. Na akasema kwamba katika kuongezewa milki anamuomba Mungu amtenge na uovu, amwepushe na uovu. Lakini pia kwa Kiingereza napenda sana wanavyoandika. Wanasema kwamba aweze asiweze kusababisha maumivu. Yaani Mungu amwezeshe asiweze kusababisha maumivu. Wapo watu wengi ambao wanapojaliwa utajiri, wanapojaliwa nafasi, fursa, wanapokuwa juu ya wenzao, basi wanaona kwamba ndio nafasi sasa ya kuwakandamiza. Lakini hii Jabezi au Yabesi anaiona tofauti. Anapomuomba Mungu wa mbinguni amuongezee milki, lakini pia amkinge na uovu, kwamba anapoongezewa utajiri, anapopewa mamlaka, anapopewa nguvu, isiwe nafasi sasa ya kuwakandamiza wengine, ya kuwaonea wengine. Yabesi analiomba hili kwa Mungu na Mungu anampatia. Wapo watu katika makanisa mbalimbali, wapo watu hapa duniani ambao unapohubiri habari ya mafanikio wanachukia kabisa. Hawataki kabisa kusikia habari ya mafanikio inahubiriwa. Lakini hapa Yabesi anaomba mafanikio, anaomba milki, na Mungu wa mbinguni anasikia ombi lake. Mungu wa mbinguni anampatia milki kama alivyoomba, anampatia kozi, maana yake anampatia utajiri. Lakini anaomba kwamba ule utajiri asiutumie katika kutenda maovu, asiutumie katika kuwanyanyasa wengine, asiutumie katika kuleta maumivu kwa watu wengine. Yawezekana kwamba tunaomba pia tuweze kupata mafanikio, lakini ili tuweze kuwatambia wengine. Mafanikio ili tuweze kuwanyanyasa wengine. Mafanikio ili na mimi wanione. Lakini kama unamuomba Mungu wa mbinguni akupatie mafanikio, na hayo mafanikio yasitumike kuwanyanyasa wengine, hayo mafanikio yatumike kuwasaidia wengine, yatumike kuwafariji wengine, yatumike kuwafanya watu wakamtazame Mungu mwenyewe wa mbinguni na kumtukuza. Mungu mwenyewe atakupatia, kwa sababu huwa hazuii jambo jema kwa watu wake. Mungu akubariki sana. Ukatembee na hili neno katika wiki yote hii, na itakapokupendeza, utakapomuomba Mungu kwa mafanikio, basi muombe ukiahidi kabisa kutoka ndani ya moyo wako kwamba hauhitaji hayo mafanikio kwa ajili ya kuleta maumivu kwa wengine, kwa ajili ya kuwanyanyasa wengine, kwa ajili ya kuwatesa wengine. Mungu atayasikia maombi yako kwa sababu ni mwenye huruma nyingi, tena ni mwaminifu kwa ahadi zake. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, asante Baba kwa ulinzi, asante kwa kutuamsha tena salama katika siku hii ya Jumatatu. Asante kwa wiki nyingine Baba, tunaomba upate kutembea na sisi. Mungu wetu, tunakusihi kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunapoleta maombi yetu kwako, kwanza tunaomba utufundishe namna ya kuomba. Lakini pia maombi yetu Baba yanapokuja katika kiti chako cha enzi, ninakusihi Baba ukapate kuyasikia na ukatupatie mahitaji yetu kwa wingi wa huruma zako. Tembea na watoto wako katika wiki yote hii.
Baba, tupatie mibaraka, tubariki kama ulivyombariki Yabezi. Baba, asante kwa sababu unasikia maombi yetu, nawe umeyasikia haya, na tunakushukuru Baba. Tembea nasi katika jina lako Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki, uwe na wiki njema.